Unajua kizazi cha leo kimekuwa ni kizazi ambacho kinalaumiwa sana tena sana sana sana. Wengi wanasema oh, watoto wa siku hizi wamebadilika, watoto wa siku hizi sijui wako tofauti na kipindi chetu, au ni wazee sasa wanasema. Lakini acha leo nizungumze hiki kidogo, najua kitaleta utata, lakini itabidi tu tuzungumze kwa sababu mbalimbali. Lakini moja kitu ambacho nataka nizungumze, tusipende sana kuwalaumu. Na unapolaumu, angalia ULIWEKA misingi gani kwa mwanao, ulipanda mbegu gani kwa mwanao. Na unaposema kwamba watoto wa siku hizi wamebadilika, sio wote, sio wote. Kama watoto wako wamebadilika, angalia ni msingi gani ulioujenga kwa mwanao wakati bado ni mtoto mdogo anakuwa. Kama uliweka msingi ulio bora, alafu mtoto akafikisha umri fulani, akaielewa dunia jinsi ilivyo, akabadilika yeye mwenyewe, akatoka kwenye misingi ambayo wewe ulikuwa umeipanda kama mzazi, hapo tutasema mtoto amebadilika. Tutasema watoto wamebadilika kwa sababu wameenda kinyume na misingi ambayo wewe ulikuwa unaitengeneza. Misingi ambayo ni misingi bora kwa jamii, kwa familia, kwa watu wote. Sasa anapokuja kubadilika akatoka kwenye hiyo misingi uliokuwa umeipanda wewe kama mzazi, akafata njia yake, hapo tutasema amebadilika. Lakini kama hukupanda mbegu kwake iliyo sahihi, hukuweka mbegu au hukuweka msingi ulio bora, leo mtoto amekuwa anaonyesha vitu ambavyo havina maadili hata kwa wazazi, hata kwa jamii, hata kwa mtu yeyote. Hatuwezi tukasema mtoto amebadilika kwa sababu hakutengenezewa misingi iliyo bora. Na pia tunaweza tukasema kwa nini watoto wa siku hizi tumekuwa hivi, kama jinsi mnavyowaza ninyi kwamba wamebadilika. Moja ya sababu inayochangia sana watu kubadilika, watoto kubadilika, uhuru. Wazazi mnawaachia sana uhuru watoto. Uhuru ule unawafanya watoto wawe huru kufanya mambo yao wenyewe, kwa sababu wanajua hamna mtu atakayewazuia au atakayewaonya. Na kuwa na uhuru kunamfanya yule mtoto awe jasiri hata mbele ya watu wengine kutamka kitu chochote anachokielewa yeye, pasipo kutambua yupo katika mazingira gani. Uhuru, mtoto ukishampa uhuru, akawa yuko huru kufanya kitu chochote anachokielewa yeye, elewa mbele atakuwa tatizo kwako, kwa sababu ukishafika umri fulani ukaanza kumuonya kwamba hiki unachokifanya hakipo sahihi, ana uwezo wa kukujibu hata wewe mzazi, kwa sababu hukupanda mbegu iliyo bora ya kauli, ya busara, yani ya kitu chochote ambacho kinaweza kuleta furaha ukajivunia kuwa na mtoto bora katika jamii au katika familia. Amna.
Vijana wengi sana leo, karne ya sasa hivi, vijana wengi sana, asilimia nyingi ya vijana wa 2000 juu 2020 na ngapi hapo 2000, asilimia nyingi wote ni wabovu, asilimia chache ni waelewa. Leo ukipita sehemu, tuseme ukipita sehemu kwa Kiswahili tunaweza tukasema tunataka chochoroni, unakutana na vikundi vingi sana vya vijana. Sasa vile vikundi wanachojifunza pale hakina maana kwa jamii. Hakina maana kwa jamii. Sasa vile vikundi vinavyotengenezwa vile, elewa, yani vile vikundi havina maana yoyote.